Ukilalamika,
Nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umepoteza wakati,
Ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umeacha ulegevu, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umepoteza wakati,
Ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umepoteza wakati,
Ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Usinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji latungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji latungojea pale. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umepoteza wakati,
Ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu, twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
umepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu.
Tusiende kwanza, tusimame kidogo. Wametubariki, wameimba vizuri, si kuna haki ya kuwapigia makofi mazuri? Aya, hiyo haitoshi, tuwaongezee makofi mazuri. Amen, amen. Sasa hiyo ni ya wanakwaya, tusiende, sijasema muende. Haya, hiyo ni ya wanakwaya. Na mzee wa mavuno wamevuna vizuri, basi naye tuappreciate kwa njia ya kumpigia makofi. Amen, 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 amen. Basi sasa ningeomba tu tuwainulie mikono, wainulie tu mikono na useme wabarikiwe, na tuseme waende mbali, kama vile tulikuwa na Arusha kwaya, hata hao waende kwa dunia mzima. Amen, amen. Mbarikiwe sana. Amen. Basi sasa tutaendelea vizuri.
Hata kama muda umetusonga sana, na kwa ruhusa yako Bishop, kuna mzee anajiomba aseme jambo kwa dakika moja tu, na kwa sababu nimekuombea dakika moja, wewe mzee, karibu hapa, hiyo dakika moja tu useme jambo kwa haraka sana, na nimekuombea tu dakika moja tu peke yake. Amen.
Asante sana, nashukuru. Asante Bishop na atungatĩri a Ngai pamoja na kanisa, namshukuru. Asante sana. Mũrĩega. Bwana nĩ arogocwo. Nĩ honokete ndĩ na thayũ wa Ngai, nĩ anjikarĩtie na akamenyerera. Ũtugi wa Ngai nĩguo ũnginyĩirie ngakinya hau ndĩ. Gũtirĩ ũndũ ũnjĩkĩte mũnene no tha cia Mũrungu, o ta ũrĩa na inyuĩ mwĩ hamwe tũkinyĩirio nĩ tha cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete na ngakenera Ngai kũhe kanya ga gũka rĩngĩ gũkũ, kupata nafasi ya kuja hapa tena. Nashukuru Mungu, maanake mhubiri Pastor Wamae aliniita akanieleza kuna siku ya leo, na nikasema Mungu anipe nafasi tu kutoka mahali nitatoka tu nikuje ili tushikane mkono pamoja, na ninamuomba Mungu, namwambia tu asaidie mimi kuenda pamoja na njia zake. Nashukuru Mungu. Acha niimbe chorus moja tu, sababu tusipofanya hivyo hatutaweza kusimama mbele zake. Naomba tu hingo ya kuhoya gwitũ ĩngĩtũrĩa ũthũ mũno, ĩnĩtũgiragio kũhoya ĩ maũndũ ma gũkũ thĩ kũrwo twendaga ĩkũmenya ĩkũhoya nĩkuo mũthithũ ĩtũngĩendaga mũno mũno kũhoya tũcigĩrwo mahoya meragia nduma ĩ magatũrehere ũtheri kũhoya nĩ ta kĩhaici kĩrĩa Jakubu onirio mwatiga kũhoya Ngai inyuĩ mwatiga indo cia mbara ĩ hingo kũhoya kwanyu mũkũnora indo cia mbara mwatiga kũhoya Ngai mwatiga indo cia mbara hingo ya kũhoya gwitũ tũkũnora indo cia Shaitani ndarĩ ũndũ angĩhota rĩrĩa mũkũhoya Ngai nĩ ũrĩa mũhotete kũgĩa hinya nĩ ũndũ wa kuoya hingo ya kuoya gwitũ ĩngĩtũrĩa ũthũ mũno nĩtũgiragio kuoya ĩndĩ maũndũ ma gũkũ itanarĩkia rĩ, atungatĩri nĩ ngũmahe wĩra mũnini nĩgetha maikare naguo ngoro-inĩ ciao marutĩre Ngai, tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩũka gũkorwo na maũndũ marĩritũhĩra andũ bũrũri-inĩ ũyũ tũtũraga ona thĩ ĩno tũtũraga. Nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩtuĩka gũgaikũrũka thĩ na gũtigacoka rĩngĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira. Tũtiũĩ nĩ bũrũri witũ kana nĩ mabũrũri ma tũrigainie, no nĩ kũrĩ kũndũ gũgatuĩka matukũ megũka na nĩ gũgathiĩ thĩ ũndũ gũtagacoka rĩngĩ. Ningĩ nĩ kũrĩgĩa na mũiyũro ũrĩthiũrũrũkĩria andũ nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai. Hoyai gũtigakinye hĩndĩ ĩyo kana gũkinye hĩndĩ ya kũhatĩrĩrio andũ nĩ tondũ wa marakara ma Mũrungu. Wa maĩ Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Johana wa mbere 12 atĩ arĩa mataciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ no nĩ kwenda kwa Ngai witũ gwiki nĩ arĩmahotithagia gũtuĩka ciana ciake. Ngai akũhotithĩtie wĩra ũmwe wega. Kĩndũ ingĩkũhoya no atĩrĩrĩ, Daudi rĩrĩa athiaga na mbara ĩkĩritũha mũno, alimuomba Mungu akamwambia, Mungu nisaidie tu, maana Ahithofeli waliomzunguka watampea Abishalom injili waniletea ama watampea mashauri anifikie. Omba Mungu uwe na injili na uwe na neno litakao kusukuma mbele, kusimama vizuri pamoja na nyumba yako kwa hii kazi ya Mungu ambayo mmeshikilia na watumishi wa Mungu, na uende mbele. Maana Luka ya kwanza 18 nasema ya kwamba aliposhauriwa na Mungu ya kwamba maneno yatakao kuwa hivi, Zakaria yeye alikataa. Usikatae mwito wa Mungu na usikatae njia za Mungu. Bora umuulize Mungu, ni wewe umekuja mbele yako Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe. Kazi nitafanya na mko pamoja mbele ya Mungu, amsaidie na amtende mema. Ndio maũndũ ndarenga manini nĩ tondũ wa itũmi no Mũrungu nĩ arĩtũma mũmenye na mũgĩe na njĩra yake. Bwana akubariki sana.
Amen. Apigiwe makofi.